Karibu katika kipindi ukipendacho katika hii channel ya Douglas Ministry Channel, na katika kipindi au katika channel hii mimi naongea na wewe ni ndugu yako Douglas. Nimeokoka na mpenda Yesu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kwa zaidi sasa ya miaka 43. Na kwa hiyo nataka tu unifahamu kwa kiasi hicho. Nina mke na vijana wanne. Mungu ametujalia watoto wa kiume wanne. Na kwa hayo machache nafikiri kidogo utakuwa umepata picha kama ni mara ya kwanza kuangalia video hii. Na nimekuwa nikiongelea masomo mbalimbali hadi sasa hivi nimekwisha rusha video 48 za kuhusu neno la Mungu. Na leo nimejisikia niongee juu ya somo la kuisikia sauti ya Mungu. Ni somo ambalo watu wengi wanajiuliza, hivi je, ni kweli Mungu anazungumza na watu hata wakati wa leo? Au ilikuwa tu nyakati za kina Ibrahimu, nyakati za kina Paulo, kina Yohana? Pengine Bwana Yesu alipopaa aliondoka na huo uwezo uliondolewa wa Mungu kuongea na wanadamu. Lakini tutaona pia katika matukio mbalimbali katika Matendo ya Mitume, hiyo ilikuwa ni baada ya Yesu kuondoka, lakini bado Roho Mtakatifu alikuwa anaongea na watu. Kwa hiyo tutaona, na nitaka tu niongee hili somo, nataka tu nikutie moyo ya kwamba hata sasa hivi Mungu bado anaongea na watu. Mungu anaongea na watu wake, anaongea na watu hata wasiomjua, wakati mwingine wamemuomba na Mungu amejitokeza, ameongea nao. Mungu anaongea kwa njia kadhaa nyingi, lakini anaweza kuongea yeye mwenyewe moja kwa moja, anaweza kuongea kupitia Roho Mtakatifu, anaweza kuongea kupitia Bwana Yesu, anaweza kuongea kupitia malaika. Kwa hiyo Mungu ana njia nyingi ambazo anaweza kuongea na wewe, na kupitia maeneo haya niliyokwisha yataja, pia anaweza kuongea sauti ya kusikika kama ninavyoongea na wewe sasa hivi, unasikia sauti yangu. Inaweza kuwa pia ni sauti ndogo tulivu ndani ya moyo wako, anaongelea ndani ya moyo wako, maana Biblia inasema Roho wa Mungu hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Kwa kuwa Mungu ni Roho, na Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu anawasiliana na roho zetu. Kwa hiyo anaweza ukasikia sauti ndogo ya utulivu, ni kama mawazo fulani yanakuja katika ufahamu wako, na unapata kusikia yale maneno kama vile mtu angekuwa anaongea na wewe. Nilikuwa tunasikiza ushuhuda wa mchungaji wangu ambaye Mungu alikuwa amemwita kuwa mchungaji, na wakati ule alikuwa anajaribu kujiuliza ninatakiwa nianze nifungue kanisa wapi. Anasema kuna siku alisikia sauti ndogo tulivu, lakini msukumo wake ulikuwa mkubwa kuliko sauti kubwa ya kusikika. Na mimi pia Mungu ameshasema na mimi mara kadhaa, na mara nyingi ni sauti ndogo tulivu inayotoka moyoni ambayo inakuja kwenye ufahamu, halafu inakuja na uwepo wa Mungu na amani na usahihi na uwazi wa Mungu na utulivu ambao unajisikia kutiwa moyo sana, na unakuwa na ile kujua ya kwamba kweli hii sauti imetoka kwa Mungu. Mungu amesema nami mara kadhaa, tunavyoendelea huko mbele nitakupa ushuhuda. Na leo nataka niongelee sehemu ya kwanza ya somo la kuisikia sauti ya Mungu, na nimeipa hii kwamba Roho Mtakatifu huzungumza. Tunaanza na Mungu anaweza kuongea na sisi kupitia Roho wake Mtakatifu, na ndio mimi nataka kusema kwamba Roho Mtakatifu huzungumza kama sehemu ya kwanza. Kwa hiyo tuseme kuisikia sauti ya Mungu sehemu ya kwanza, na tunaanza na nini? Roho Mtakatifu huzungumza. Na tukiangalia katika Biblia, wengi wetu tunafahamu ile historia ya Sauli ambaye alikuwa akiwatesa watu wa Mungu, watu wa njia ile, akiwatesa, na hata yeye alisimamia juu ya Stefano wakati anapigwa mawe na kuuawa. Alikuwa amesimamia kama kiongozi ambaye alikuwa anazunguka, na yeye katika mambo yake ya dini alifikiri anamtumikia Mungu. Hakujua kwamba alikuwa anapambana na watu wa Mungu na kazi ya Mungu. Na baadaye tunafahamu kisa kilichomtokea Sauli na hata kupewa jina baadaye kutoka Sauli kuwa Paulo. Ukisoma katika mfano Matendo ya Mitume mlango wa 9, kuanzia kuna mstari wa 3 hadi wa 6, lakini mimi nitaongelea zaidi mstari wa 4.
ambapo itaongelea juu ya sauti aliyosikia. Sasa huyu Sauli akiwa njiani kuelekea Dameski, wakati anaelekea Dameski akiwa njiani, basi ghafla ukamtokea mwanga mkali kutoka pande zote. Mwanga mkali ukamtokea, na baada ule mwanga mkali akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Na alipoisikia ile sauti, jambo la ajabu akajibu hivi, ni nani wewe Bwana? Na Yesu akamjibu kupitia ile sauti, ni mimi Yesu unayeniudhi. Tunaona wazi wazi ya kwamba alisikia sauti ikisema kwamba Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Kwa hiyo tunaona Mungu anazungumza. Amezungumza hapo na Sauli kwa sauti. Kwa hiyo tunaona ushahidi hapo katika Matendo ya Mitume, hata baada ya Yesu kupaa, Yesu kupitia sauti yake aliongea na Sauli na kumwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Kwa hiyo mtu asikudanganye ndugu yangu kwamba Mungu aongee. Mungu anaongea, lakini katika huu mtiririko wa awamu mbalimbali nitakufundisha ni jinsi gani kama unataka ufike mahali ambapo itakuwa unaisikia sauti ya Mungu kwa urahisi. Nitakupa nyenzo mbalimbali za kukusaidia ili uweze kufikia hatua hii. Huu ni utangulizi tu. Hii awamu ya kwanza tunaongelea kwamba Roho Mtakatifu huongea kama njia mojawapo ya Mungu kuongea na sisi. Kwa hiyo anaweza kuongea na sisi kama nilivyosema kwa awali, kwa sauti kupitia Roho wake Mtakatifu, au yeye mwenyewe kuongea moja kwa moja kwa sauti ya kusikika, au anaweza kumtumia Bwana Yesu kuongea na wewe au malaika. Na pia Mungu njia nyingine anatumia katika hizi nafsi hizi hawa watu niliowataja, na Mungu na Bwana Yesu na Roho Mtakatifu, hizi anaweza kutumia maono, anaweza kutumia ndoto, anaweza kutumia pia watu wengine ambao wamekuzunguka, watu wa Mungu na hata wasio watu wa Mungu. Mungu anaweza kuongea na wewe, anaweza kuongea na wewe kupitia mazingira na vitu mbalimbali. Kwa hili ni somo pana refu, kwa hiyo tutakuwa na wakati mzuri kwenda hatua hadi kwa hatua. Nitakusaidia ufike mahali uone kumbe si jambo gumu kama unavyofikiri. Tuangalie, ni sehemu ya kwanza, kisa cha kwanza tumeona hicho baada ya Bwana Yesu kupaa, ya kwamba bado alikuwa anaongea na watu na Sauli alisikia hiyo sauti. Na wengi tunajua baada ya pale sio tu Sauli, lakini Mungu pia aliongea na Anania tena. Akamwambia Anania, nenda ukamwombee Paulo. Tazama sasa hivi yuko anaomba apate kufunguka macho. Tazama sasa hivi anaomba na anaona mtu anakuja kumwombea, yani anamuona Anania anakuja. Kwa hiyo Mungu bado aliongea tena na Anania ili aende kumwombea Sauli, maana baada ya ule mwanga alipigwa upofu akawa haoni, mpaka ilibidi huyu bwana Anania aende akamwombee. Na kule tena tunaona Mungu alisema naye kupitia sauti ya Roho yake Mtakatifu. Tuendelee. Sehemu nyingine inapatikana ambako Roho Mtakatifu aliongea katika Matendo ya Mitume mlango wa 8 na ule mstari wa 29. Tunafahamu kile kisa cha Filipo. Filipo alipokuwa naye pia Filipo alipokuwa jangwani, tunajua malaika wa Bwana alimwelekeza aelekee jangwani. Tayari hapo ni njia nyingine Mungu ameongea kupitia malaika. Tutakuja hiyo awamu ya Mungu kusema nasi kupitia malaika. Sasa hivi tunaongea juu ya kusema nasi kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tutaangalia ile sehemu ambapo Filipo alipokuwa huku jangwani alikoongozwa na malaika aende. Sasa kulikuwa na bwana mmoja, huyu alikuwa ni towashi, kiongozi towashi wa Kushi ambaye inaitwa Ethiopia sasa hivi. Huyu towashi wa Kushi alikuwa anasoma Biblia, alikuwa anasoma chuo wakati labda alikuwa anasoma chuo cha Nabii Isaya. Hasa akiwa anasoma pale ya kuhusu kondoo ambaye anapelekwa machinjoni na nini na nini, akawa haelewi maana yake. Sasa kumbe Filipo alitumwa kule kwa kusudi maalum la kwenda kumsaidia huyu towashi wa Kushi au wa Ethiopia ili aweze kuelewa hilo andiko na aweze kupata ufahamu. Kwa hiyo alipofika karibu ya hilo gari la huyo towashi wa Kushi, Roho, sasa hiyo ni Matendo ya Mitume 8:29. Roho akamwambia Filipo, akamwambia, hiyo ni sauti hapo.
Sasa kama ni ya ndogo ya utulivu au kubwa ya kusikika, lakini tunachojua aliongea naye. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari ukashikamane nalo. Yaani gari alimokuwamo huyo kiongozi towashi au akida towashi wa Kushi. Akamwambia akiwa anasoma chuo cha nabii Isaya. Sasa Roho wa Mungu anamwambia nani? Anamwambia Filipo, sogea karibu na hilo gari ukashikamane nalo. Sasa alipofika pale ndio akamsikia huyu bwana anasoma, ndio akamuuliza, haya unayosoma yanakuelea? Huyu naye akasema, nitaelewaje mtu asiponifafanulia? Kwa hiyo ukisoma maeneo hayo utaona kisa kizima. Lakini mimi leo kwa sababu lengo langu ninalenga juu ya Roho Mtakatifu kuongea na binadamu, sitaenda eneo hilo lingine. Nitabaki hapo ya kwamba umeona nawe Roho Mtakatifu anaongea. Aliongea na Filipo akamwelekeza aongee, asogee karibu na hilo gari ambalo alikuwepo huyu nani towashi wa Kushi ambaye alikuwa anasoma chuo cha nabii Isaya. Kwa hiyo tunaona hapo ushahidi wa pili. Na vile anasema kwa ushahidi wa watu wawili tofauti, hata mahakamani wawili na kuendelea, jambo litathibitika. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaona, tunaweza tukapata ushahidi kabisa zaidi ya matukio mawili ya tukio la pili. Sasa naenda kukupa la tatu, alafu japo kuna mengi, lakini leo kwa sababu sipendi video zangu ziwe ndefu sana zikuchoshe, hii ni sehemu ya kwanza ambapo tumeangalia Roho Mtakatifu katika maeneo tofauti matatu. Kwanza aliongea na Sauli, pili ameongea na nani? Ameongea na Filipo, akamwambia sogelea gari ambapo towashi wa Kushi alikuwa anasoma chuo cha nabii Isaya ili akamsaidie. Sasa tunaenda sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu hii ilikuwa ni sehemu muhimu sana. Ilikuwa Mungu anaandaa injili ipelekwe kwa mataifa. Kwa sababu huko nyuma Waisraeli, Wayahudi walikuwa wanajua injili ya Yesu Kristo, walikuwa wanajua neno la Mungu au injili ni kwa ajili ya Waisraeli. Mungu ni wa Waisraeli. Lakini sasa Mungu alikuwa ameamua anataka kuwafikia mataifa, na baadaye basi akawa ametuma, ameongea na kwa Kornelio kule kupitia malaika, lakini hilo tutaongea wakati mwingine. Akatuma watu. Kabla sasa watu hawajaja kumuona Petro ambaye alikuwa anaomba darini. Petro kuna kitambaa kilishuka, alikuwa anaona kama maono. Kitambaa kikashuka, na ndani akijua kile kitambaa kama katika maono, akaona wanyama wa aina mbalimbali. Sasa mstari wa 3 inasema nini? Inasema baada ya kuona ile shuka imeshuka na wanyama wa aina mbalimbali, Biblia inasema ya kwamba kisha sauti ikamjia Petro ikamwambia, ondoka uchinje ule. Mstari wa 5 sasa Petro aliposikia lile neno akasema, mimi siwezi kula vitu ambavyo ni najisi. Ndio Mungu akamjibu tena, Roho Mtakatifu mstari wa 10, mstari wa 5 akamwambia, vilivyotakaswa na Mungu wewe usiviite najisi. Kwa hiyo tunaona tena hapo Roho wa Mungu akasema naye. Na baadaye ukiendelea mbele, wale watu waliotoka kwa Kornelio waliotumwa na malaika kuja kuongea na Petro kwamba aende akapeleke injili kwa mataifa, akiwa darini hapo hapo anasali, alisikia kuna watu wamekuja wanataka kukuona. Hilo sitalisoma kwa sababu ya muda, lakini ukiendea maeneo hayo hayo ukizunguka utaona. Akawa na sita moyoni, je, hao watu niwafuate? Wametaka kunichukua niende huko kwa Kornelio? Roho Mtakatifu akamwambia, usisite, maana hawa watu nimewatuma mimi. Kwa hiyo wasikilize, nenda nao. Kwa hiyo tunaona hapo, nimekupa tayari maeneo karibu 4 ambapo Roho Mtakatifu ameongea bila shida yote na watu. Kwa hiyo nitaka tu nikutie moyo ya kwamba ujue Mungu anaongea na sisi hata sasa. Labda nimalizie na ushuhuda wangu tu. Nakumbuka nilipokuja Marekani mwaka ule wa 2008 Bible College ya mwaka mmoja, nilikuja Bible College mwaka mmoja baada ya kupata taarifa, baada ya kuondoka Marekani na kurudi Tanzania. Cheti changu kilikuja baada ya mimi kucheza bahati nasibu ya green card kwa ajili ya kuja kuishi Marekani na familia. Na yule bwana ambaye tulikuwa tunaishi naye Marekani hapa akawa amechukua ile barua yangu akaitupa kwenye pipa la takataka.
Lakini mwanafunzi mwingine wa Biblia alikuwa kwenye hiyo nyumba, akaiona, akaiokota, akanipigia, akanitumia ujumbe, akanitumia nakala. Nilipozipata zile nakala kwamba sasa nimepata kibali cha kutafuta visa, naweza kuja kuishi Marekani na watoto wangu ambao hawajazidi miaka 21. Kwa hiyo naweza kuwachukua wawili, sababu wawili wengine walikuwa wamezidi mwaka 21. Sasa baada ya kupata tu ile barua na kuanza kushughulikia, nikiwa siku moja tu nimetulia baada ya maombi, na hilo tutakuja kuliongea, ni mazingira gani yanayotengeneza mazingira rahisi ya kusikia sauti ya Mungu. Nikasikia sauti inasema hivi, nitakupigania katika kila hatua. I'll fight for you every step of the way. Yaani nitakupigania katika kila hatua ya njia yako, yani katika mchakato wa kushughulika mpaka niweze kuja na familia Marekani. Na hilo neno nikawa nalitaja mara kwa mara sana. Sasa unakumbuka huko nyuma nilipofundisha imani, hili neno rema umepata toka kwa Mungu, unatakiwa ulifanyie kazi. Ahadi ya Mungu lazima uiweke kazini. Usipoiweka kazini haitakuzalia matunda. Kwa hiyo kila mtu akiniuliza vipi utawezaje kwenda, huna fedha, nasema Mungu aliniambia atanipigania katika kila hatua. Kwa hiyo naamini katika kila hatua atanipigania. Hata nakumbuka kwa nilichukua nani yangu NSSF fedha milioni 10, nilikuwa nimechukua akiba yangu hiyo ya uzeeni, kwa sehemu nikatumia kama milioni 2-3 kuja Marekani na kurudi, halafu ikanisaidia. Sasa haikutosha kwa sababu wakati ule ilikuwa inabidi, nafikiri hata sasa hivi upimwe ukimwi, upimwe homa ya manjano, upimwe magonjwa hatari mengine ya kuambukiza, mimi na mke wangu na watoto wawili. Ilikuwa ni gharama kubwa, sikumbuki ilikuwa laki ngapi, ilikuwa ni pesa nyingi. Alafu baada ya hapo ulipie visa ya kila mmoja, na baada ya visa upate nauli kwa kila mtu. Na wakati ule nauli ilikuwa ni kubwa, kama milioni karibu 2 mtu mmoja. Kwa hiyo niliweza kupata nauli ya kwangu na ya mke wangu. Lakini hata katika kupata hiyo nauli na visa, nakumbuka nilikusanya baadhi ya wapendwa, tukawa pamoja tunafikiria juu ya wanichangie kama harambee hivi. Na walikuwa na moyo kweli, lakini walikuwa wengine hawana uwezo wa kifedha, na wengine wakawa wanasuasua. Mwingine anasema nitakupa $20, mwingine nitakupa 20,000. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kweli, lakini jambo la ajabu, Mungu alitokeza tu, akaja ndugu mmoja ambaye tulikuwa tunafanya naye huduma katika Full Gospel Businessmen's Fellowship International. Mimi nilikuwa makamu wa rais wakati ule na Njau alikuwa rais. Sasa huyu ndugu akatokea tu akanipa akatoa dola, akasema mimi nitatoa $1,000. Kwa hiyo alichotoa kilizidi, yani hao watu karibu 10 wote walikuwa wanasuasua hapo, huyu nitakupa 20,000, huyu 50, huyu ngapi, na ikawa imenisaidia sana. Na baada ya pale tulikwenda Dar es Salaam. Tulipofika Dar es Salaam kwa binti ambaye sitamtaja jina, lakini labda nimseme tu kwa jina moja, Selina. Tukafikia kwake, alitukirimu sana, akatupokea. Na tukiwa pale Dar es Salaam kwenda ubalozi wa Marekani kushughulikia visa. Sasa changamoto ilikuwa nauli ya watoto itatoka wapi? Karibu inatakiwa $3,000, karibu milioni 6.5 hivi. Kwa hiyo sasa nikasema, nikawa tu na amani ya Mungu kwa sababu nimeambiwa, Mungu ameniambia nitakupigania kila hatua. Baada ya wakati unashughulikia visa na nini, katika kuongea na huyu binti akasema, bwana, niko na kazi imesimama, nimepewa posho, maslahi yangu benefits ziko benki tu, hizo hela zina kazi, na dola ka 3,000 nafikiri kama nakumbuka vizuri, ambazo zipo benki, naweza nikawapa muende na watoto wenu. Maana tulikuwa tunatafakari labda tuende mimi na mke wangu afu au na mtoto mmoja au huyu mwingine afuate baadaye, ambaye ni ngumu kwa sababu ukifika Marekani sio unafika tu unaanza kupata pesa. Tunafika Marekani unaanza na kazi hata za kubeba maboksi za ukuli, unaanza kazi, wengine wanaanza kazi za ajabu ajabu tu, unafanya kazi yoyote ile, kama ni kwenye maduka kufagia, kwenye marestaurant kudeki, ili upate chochote tu kama $800 kwa mwezi, ili kusaidia kupata chakula. Lakini kwa kawaida inabidi ufikie kwa mtu, na tulifikia kwa ndugu, walitupokea vizuri, walitutunza kwa chakula, lakini bado nauli ilikuwa changamoto. Huyu binti pamoja alikuwa wakati huo kama hana kazi kwa muda kama sikosei, lakini aliguswa na Roho Mtakatifu bila si kumuomba wala kulalamika shida. Akasema, mimi nitawapa 3,000, chukueni muende na watoto wenu, halafu mtanirudishia polepole.
Na hivyo Mungu alitusaidia kwa muujiza ule uliotokea, tukapata nauli, tukaja na watoto kweli, na baadaye tukamrudishia polepole. Kwa hiyo ile ahadi ya Mungu alivyosema na mimi kwamba I will fight for you every step of the way ilitimia. Na uzuri wa ahadi za Mungu unatakiwa lakini usimame na ile ahadi. Si unaambiwa hivi alafu unakiri kinyume. Kwa hiyo nilisimama na ile ahadi na ilitimia kama Mungu alivyoniahidi. Kwa hiyo si tu nafundisha kwa habari ya Matendo ya Mitume alioambiwa sijui Filipo, sijui Sauli, sijui Petro, lakini hata na mimi John niko kwenye Matendo ya Mitume part B, kwa sababu ile ni part A iko kwenye Biblia. Bado ya Matendo ya Mitume ni kitabu kinaendelea. Ndio maana ukifika mwisho hata watu wa Mungu wanasema hakina hitimisho. Sisi watakatifu wa sasa hivi tunaendeleza Matendo ya Mitume, na haswa itakiwa kitu matendo ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo basi nataka tu nikutie moyo kwamba God still speaks today. Mungu bado anazungumza hata sasa hivi. Anaweza kuzungumza nawe kwa njia nyingi za ajabu. Tutaangalia huko mbele tunapoendelea. Usikose awamu ya pili, na hadi kufikia hapa Mungu akubariki sana. Naomba Mungu akupe, afungue masikio yako ya rohoni, hata unapoongea na yeye kwa njia ya sala uweze kusikia sauti yake. Na wakati huu pia nataka nikutie moyo, sambaza hii video kwa wengine. Unajua kama we huna nafasi ya kuhubiri, ya kuzunguka, hii ndio nafasi nzuri. Chukua hii, tumia akili. Tumia akili. Maana yule mtu wa talanta moja alisema, Bwana niliona wewe wavuno usipopanda, sijui nini na nini ya kufanya chochote. Akaambia ungeweka basi hata kwa watoa riba. Sasa mimi ni kama nitakupa, utapata riba ukiweka hapa. Ukisambaza video hizi, wakati mimi nabarikiwa kwa hiyo thawabu, na wewe utapata sehemu kwa asilimia yako. Sifanyi ili nibarikiwe kwa jinsi ile, lakini nafanya kwa sababu ya kukupenda wewe. Nataka na wewe ujifunze siri hii ya kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo kwa haya machache, Mungu akubariki hadi wakati mwingine. Kwa heri.